Usikivu, Bwana alijifunua. Pamoja na kwamba ilikuwa kijijini, lakini Bwana aliwafanya wawe kama mjini. Tumepokelewa kwa heshima kwa sababu yao. Najua mtu akikosea anadharauliwa na mchungaji wake. Nimeheshimika mimi pamoja na mama mchungaji pamoja na timu ya wazee na waumini wenzangu tuliokuwa nao pale, tumeheshimika kwa sababu ya faraja pale kwao. Kwa hiyo ninaendelea kushukuru mno, na kwa vile ninavyozungumza, hizi ni taarifa za mbingu, kwa maana maandiko yanasema yeyote atakayefanya jambo lolote hata kama ni dogo, atakuwa amefanya si kwenu, bali kwangu mimi niliyewatuma. Nimeziona baraka kubwa na faraja amefanyika faraja kwangu nikiwa pale Nyamugali. Nimejisikia kufurahi niliposimama wakati wa neno la Mungu, watu walikuwa watulivu, wakapokea kitu ambacho kama Faraja angekosea mkao ule ujumbe wasingeupata. Nilitibua mioyo ya wazee wanaojua Upentekoste wa miaka mingi, ambao sasa walidhani wako kwenye Upentekoste, lakini kumbe wako nje ya mfumo. Kama Faraja angekosea mkao, ile sauti wasingeipata. Wengi wao wamenifuatilia, wamenipigia simu, ni kwa sababu ya mkao wa Faraja. Faraja alikuwa msikivu kwangu, pamoja na mke wake wamekuwa wasikivu. Sikuwahi kuwaonya juu ya jambo wakakataa. Na harusi yao imekuwa njema, wamejilinda dhidi ya madolido yote, wamekubali kuwa natural kiasi ambacho imeongeza heshima kwa Mungu. Mungu ninayemtumikia asikose kujifunua kwenu na kuwatendea makuu. Naongea hayo majira haya sasa. Mungu ninayemtumikia, yule aliyeniita ninyi mkamjue pasina shaka wala pasipokuwa na sababu yoyote ya kuwaza, je, ni kweli mchungaji akiongea ni Mungu unaongea au ni mawazo yake? Huyu akawa shahidi. Nalimuona Bwana, nalimuona Bwana, na ulikuwa ni mwanzo mwema. Hii ilinisababisha ile furaha niliyokuwa nayo, ilisababisha kuzungumza mbele za watu pale kijijini Rungwe, inatokana na mkao. Kwa hiyo ile hali nifanye nisimame nikiwa thabiti, na neno la Bwana lilinenwa na kila aliyesikia. Sasa masikio yanaendelea kuwasha hata sasa. Mtumishi wa Mungu Evod naye amekuwa msikivu mno kwangu kwa kila ninalomshauri na kumuonya, na ametembea hatua kwa hatua katika kila ninalomwambia. Na ni shahidi kwamba baada ya kumaliza huduma pale Jumapili, kazi ilikuwa nzuri mno, kazi ilikuwa nzuri. Na baadhi ya wazee wa kanisa wa kutoka Uamsho na mama mchungaji pamoja na mama mkwe hao waliambatana nasi wakaenda nasi mpaka Kirungu. Kule Mungu alionekana mno, na walikiri kwamba wamepata vitu vipya zaidi ya vile walivyovisikia, licha ya kwamba somo lilikuwa moja. Kwa hiyo nalipokuwa angani pamoja na mke wangu, nilimwambia mama, kiwango hiki tukibahatika kupata mtu pale Utukufu mwenye masikio mawili yanayofanya kazi, tunaona watu watainuliwa. Pengine ni mfano katika Tanzania. Tunatamani apatikane mtu wa mfano aliyeinuliwa na Bwana katika Tanzania kutokea kanisa la Utukufu. Jesus. Jesus. Nikupe neno moja kutoka Mwanzo 18:14. Ukiwa umesimama. Ukiwa umesimama. Wengi sasa wana haki ya kupokea. Wana haki ya kupokea. Kazi ilipo ni pale kwenye kutunza walichopokea. Wanafunzi mlioko hapa, hizi ndege tunataka tuzifanye kuwa daladala zenu za mara kwa mara. Sio kuajiriwa mahali utakaa ukitoka hapo na safiri kwenda kwa treni. Hapana. Mungu wangu ni mkuu, anakupeleka juu sana. Tulitanguliwa na somo hivi karibuni linasema usikate tamaa. Ule ulikuwa ni ujumbe kamili wa Mungu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Kiendelea pale mbele nasema na vijana wataruka kama tai. Kwa hiyo kama kuna wasomi hapa, Tunazishikilia kazi zenu, tunazishikilia rasmi kazi zenu wasomi na wazazi mlio na watoto, anzeni kuchangamka kwa sababu asubuhi yenu imekuja. Asubuhi yenu imekuja. Mtaona vitisho, lakini simama tu na kauli moja kwamba sasa ni wakati wa majira mapya. Mwanzo 18:14 Biblia inasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atakuwa na mwana wa kiume. Sara anaweza kuwa wewe, Ibrahim anaweza kuwa wewe. Ulikuwa ni ujumbe ambao Mungu aliongea moja kwa moja na Ibrahim kwa habari ya majira mengi yaliyopita wakiwa na ukiwa wa kutokuwa na mtoto. Nyakati za ukiwa zilipeperushwa na Bwana anatangaza majira mapya. Inua mkono wako kwa imani, tunapeperusha nyakati zote za ukiwa na huzuni, ikiwa ni pamoja na vifo, ikiwa ni pamoja na kila majanga yoyote, ikiwa ni magonjwa, chochote. Kwa imani tunapeperusha, badala yake tunakutangazia majira mapya ya burudani yenye kuburudisha. Jesus. Roho Mtakatifu ameshakuja wala hayuko mbali. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sante Bwana kwa sababu majira yako yamekuja. Tupe nguvu na uwezo wa kupokea kila jambo unalolileta kwenye maisha yetu. Yes, Lord, hudumia watu sahihi. Endelea kuandika faili la kila moja moja. Faili la kila moja moja liandikwe na lipitishwe. Waliocheleweshewa shela zao na zitangaza rasmi mchana wa leo, zitakuja mfululizo nyingi. Hawa mabinti zangu waliokubali kunifurahisha, furaha yao na iwajilie. Uliyetenda kwa faraja na Jessica, zamu ya nani sasa? Ni ya yule pale. Zamu ya yule pale, ndio. Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tunapeperusha kila nyakati za aibu. Tunapeperusha, tunapeperusha. Zinakuja nyakati za heshima. Glory to the Lord, glory to the Lord. Sante Bwana, sante Mungu wetu uliye hai. Tunashikilia kazi za wasomi wetu, watoto hawa tunashikilia kwa jina la Yesu, jina la ajabu, jina tulilopewa, ile jina lenye nguvu. Mashahidi wa jina hilo ni nani? Ni sisi hapa. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Matumbo yaliyofungwa nimeagizwa kwa tamko hili yanafunguliwa. Matumbo yaliyofungwa kwa tamko hili yanafunguliwa. Hakuna utasa tena. Jesus, Jesus, you are awake now. Sante Bwana Yesu uko kazini. Sante Bwana Yesu uko kazini. Thank you, Holy God. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kuna kitu Bwana naumba. Kuna kitu Bwana naumba sahihi. Bwana nafinyanga kitu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya nyumba yako. Unaisema kiu yangu ni nyumba. Oh, Bwana ameona ulivyokubali kushiriki hata katika taabu ya mchungaji wako, katika habari ya nyumba. Bwana anafinyanga kitu kwako. Ndio. Yes, Lord. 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 Tunakuwa na wafanyakazi wengine wa international. Yes, Lord. Inawezekana kama ilivyowezekana Nazareth ukatoka neno jema, inawezekana kutoka utukufu watu wakuu kutokea. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Anza kupokea kwa imani. Anza kupokea kwa imani. Receive your miracle now. Receive your miracle in the name of Jesus.
Upokee muujiza umekuja kwa jina la Bwana. Muujiza umekuja kwa jina la Bwana. Pokea kwa imani, pokea kwa imani, alafu mshangilie Bwana. Ndiyo, shangilia. Muujiza ni halisi, muujiza ni halisi. Oh, glory to God. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Waliozoea kwamba ni watu wa kuibiwa ibiwa tu, nimefuta hiyo. Waliozoea maisha yao ni kupoteza tu, hiyo imefutwa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine maisha yao ni kudhulumiwa dhulumiwa tu, nafuta hiyo leo. Tarehe 17 ni tarehe ya kupokea. Oh, thank you Lord. Baba, tazama, wengine tuliwaambia walitamani kubaki na wazazi wao, walitamani kubaki na ndugu zao, lakini uliita dharura, wameitika Bwana, wape kile walichoitikia, wape sasa Bwana. Thank you Lord. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mwokozi. Anapokea yule pale, naona. Asante. Yes. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Thank you for the time of joy. Thank you Lord. Thank you. Yes. Something amazing is happening now. Something amazing is happening now. Oh, Rabashaida Bosai. Rabashanda Ramaito Ramasa. Rabasete Rebeko Imorobosikiteria Rabakanda Yamaseke Mandorina Kata. Oh, Lakia Lokanda Laguria Ma. Lakia Lokasi Kamandoshi. Kama Saito Mate. Oria Maso. Rende Ndoi Kamanderia Mas. Oria Masai Kamota. Oria Masi. Karambai Komoria Tai. Rata Ikamoisai. Oria Maikoria Maiseteria. Oria Andamandorina Masai. Oria Makoria Masinda na Makoria. Wafanya biashara wote wakubwa wa kanisa hili pokea hili rasmi. Oria Masenda Ibakoria Masi. Rikai Mandoria Mandera Masai. Oria Maikara Masia. Ori Kaimai Kandai. Oria Masendere Mesende. Oria Maseke Remendiabo. Watu wapokee nyumba zao, pokeeni nyumba zenu. Oh, risaila mayande. Oria masaila maikoria. Karia. Oria masei kamayo naiketai. Oya meandoria maseria. Oria matai kamondia motai. Rite poria satamandeo. Oria mondai setamaria nae konasi. Oria nimate morias. Oria zaika mone sai. Oria zaina naikotai. Rete mose temotais. Oria masaila moria masai. Oh, Oria masia. Oria maikandoria masia. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord Jesus. Baba Mungu mkuu sana, wasaidie wanangu kushika baada ya kupokea, wasaidie kushikilia. Help them to hold the miracles. Wasaidie kushikilia bila kuachia miujiza hii. Wape mioyo iliyo safi, iliyonyooka kabisa, virus isitumwe na adui na kuingia kwao. Baba, asante. Umezungumza tarehe 17, tumesikia tayari kuna watu faili jipya limeandikwa na litatokea.
Wengi wakazione dalili kuanzia leo, wakaone wengine kuanzia leo na kuanzia kesho, watu waanze kuona. Sasa upo kazini, e Mfalme, kukomesha misiba na vilio katika madhabahu hii. Ni mahali pa kuchekesha watu na kufurahisha watu. Utasimama na kila mmoja mmoja, na watoto wetu watakuwa salama. Sante kwa kufungua mlango mkubwa kwa ajili ya watu kufunga ndoa kwa wingi. Mabinti zangu wote walio tayari, wote wakafurahishwa na vijana pia wafurahishwe, Mfalme mwema. Na mahali hapa rasmi ni petu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Chemichemi na lango la miujiza mikuu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tajieneza kulia na kushoto, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Jina lake litaitiwa mahali hapa. Sante Mungu mkuu, sante Mungu mkuu. Endelea kung'alisha watu hawa wote, na watakuwa safi, watapendeza ndani ya nyumba yako, watarukaruka na kucheza. Na watoto wao waliozaliwa hapa wengi watakuwa wakubwa, watakumbuka tulipopaingia tukiwa tumechoka, pakiwa pamechoka. Sasa muda unakuja, wataona mahali pazuri ambapo wanamwabudu Mungu wao aliyewatokea, aliyewajibu na kuwatendea makuu. Baba Mungu uliye hai na wa ajabu, usiyefananishwa na chochote, jina lako ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele yote. Utakayeitika tukikuita. Tuliona ukijiheshimisha kupitia watumishi wako kina uwezo, ukijiheshimisha ndani ya kijiji walichotoka ukiwa wamechoka, lakini umewaheshimisha Bwana. Utukufu ni wako tu na heshima. Tunatarajia mambo makubwa yatafuata baada ya hilo. Kwa hivyo wengi hakika watakiri ya kuwa wewe ni Mungu mkuu. Nakushukuru Bwana. Asante kwa wanangu wote, kila mmoja, wakubwa kwa wadogo. Wengi wakawa mashahidi wa matendo haya makuu juu ya jambo hili kubwa ambalo leo rasmi umelizindua. Umezindua nyumba za watu leo, umezindua kazi za watu leo, umezindua mambo mema leo. Tunakushukuru Mungu wetu. Endelea kunitunzia watu hawa wote leo hii na siku zote, endelea kunitunzia. Na lile wingu ambalo lilituma likawa nasi kila tulikopita, na hata sasa naliona, tutunzie wingu hili libaki. Kila tukikutana hapa, Roho Mtakatifu akatamia hata kuzungumza. Tunatamani sasa kuishi kwenye mawasiliano. Baba Mungu, asante. Wewe ni Mungu mkuu. Kibali ulichoachilia kwa mtumishi wako, kibali hiki kikaonekane kwa kila mwanangu kokote atakaposimama. Kibali chako na kikaonekane. Ni saa ya mizimu kukiri kwamba watu hawa wamebarikiwa. Ni saa ya wachawi kukiri ya kwamba watu hawa wamebarikiwa. Baba, utukuzwe mno, barikiwe. Sante kwa sababu hutapungukia awaye yote kati yetu, utawasaidia. Ninakushukuru kwamba utatenda, na mimi naamini pasi na shaka. Utukufu wako ni mkuu mno, uhimidiwe milele, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumeishia hapa na kutakia heri, na uwe na siku njema na juma jema. Kila mahali Bwana awe pamoja nao. Amen. Amen.